Gongo la Mboto, siku moja namkuta dada mmoja ana vitoto viwili kaviongoza, kimoja kakibeba mgongoni, kimoja amekiongoza kinatembea. Huyu dada aliolewa na mwanaume Muislamu. Baada ya kuolewa, huyu dada alisilimishwa. Wazazi wake walimwambia ndugu zake hao wanatamani, akasema hapana, nimemuelewa. Akakubali kuolewa. Ameenda kwenye ndoa, mtoto wa kwanza, mtoto wa pili mlemavu, ajulikani atasema lini, atakaa lini. Kwa hivyo maisha, kwa hivyo yule mume subira ya kumvumilia mlemavu haipo. Mtoto mlemavu mwanamke anavumilia naye, lakini wanaume hatuvumilii. Nyinyi mnasemaje, kweli uongo? Kilichotokea, yule mwanadada akapigwa talaka. Wakati anapigwa talaka tayari mjamzito, yule bwana hakumweka eda. Wanaume wengi tunaandamwa na machozi, tunaacha wanawake hatuwaweke eda. La tukhrijuhunna min buyutihinna, msiwatoe katika nyumba zao. Ni wanaume wangapi tunaacha wanawake hatuwaweke